Mtu akikuuliza utakatifu ni nini, unamwambia utakatifu ni kiwango cha kuliishi neno la Mungu lilivyo. Kwa jambo la kwanza, utakatifu ni nini? Utakatifu ni kuishi viwango vya neno la Mungu. Hello. Maisha yako kimungu yamesetiwa kwenye neno la Mungu. Umenisikia vizuri? Sio niende polepole. Maisha ya mtu anayesema nimeokoka yamesetiwa kiwango cha neno la Mungu. Nisikilize vizuri, niangalie. Ikiwa utaharibu neno la Mungu kipengele chochote, ni sawasawa na mtu ambaye wameseti nyumba, anachimba msingi, anatoa matofali ya msingi. Nyumba hii sio muda mrefu itaanguka. Maisha yako ikiwa huishi sawa na neno, unabomoa maisha yako, na tutayaona yatabomoka. Mwambie jirani yako, maisha yako yamesetiwa kiwango cha neno la Mungu. Muulize jirani yako, mbona hamuulizani? Wewe unaishi kiwango kipi? Cha babu, cha bibi, cha mchungaji wako, cha mama mchungaji, cha mshirika mwenzako, au kiwango cha neno la Mungu? Ukipata majibu ndio maisha. Kama unaishi kiwango cha babu alikufa katika hali mbaya, utakufa katika hali mbaya. Kama unaishi kiwango cha neno la Mungu, Yesu walipomjaribu wakafikiri wamemaliza, Yesu haishi hata leo. Una maisha ya milele yenye baraka. Unaishi kiwango gani? Kwa hiyo utakatifu ni nini? Ni maisha yanayoishi kiwango cha neno la Mungu. Tuko pamoja kabisa? Maana yake unapotaka kuishi kiwango cha neno la Mungu, lazima hupaswi kuishi kulingana na hisia zako, kuishi kulingana na mitazamo yako, kuishi kulingana na mazingira walioyatengeneza wanadamu. Unapaswa kuishi sawasawa na mazingira yanayotengenezwa na neno la Mungu. Unajua kwa nini leo tumekusanyika hapa? Alafu ni kama watu ni kama mtu mmoja? Ni kwa sababu ya kiwango cha neno la Mungu tulioliamini. Watu wametoka Dar es Salaam na watatoka Mbozi na wengine wametoka pande mbali hapa Mbeya. Tuko pamoja kwa sababu ya kiwango cha neno la Mungu. Ukiingiza vitu vingine, uwe na uhakika umejitenga na sisi. Na utakaposema hawanipendi, wewe ndio hutupendi, hututakii mema, maana unachakachua kiwango cha neno la Mungu. Tuko pamoja? Tunazungumzia utakatifu. Kwa hiyo unaposema ufanane na neno la Mungu, lingane na neno la Mungu. Unapotenda ulingane na Mungu. Unapoendelea mbele, iwe ni kusema, iwe ni kuchakata vitu vyovyote, ulingane na neno la Mungu.
Amen. Amen.
Hiyo ndio maana ya utakatifu ya kwanza. Kwa hiyo nimeonyesha unaposema, unaweza ukaiandika hiyo ya pili. Unapotenda hiyo ya tatu. Unapoendelea mbele hiyo ya tatu. Ya pili unapotenda, ya tatu unapoendelea mbele. Ya nne, na kila mazingira uliopo lisomeke neno la Mungu. Lisomeke neno la Mungu. Tunazungumzia utakatifu ni nini?